Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Georgina, Georgina, oh.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, Machi 23 mnamo mwaka 1995, simanzi ilitawala katika ulimwengu wa muziki Tanzania baada ya taarifa kwamba Marijani Rajabu Marijani maarufu kama Bulldozzer au Jabali la Muziki alikuwa ameaga dunia. Leo inatimia miaka 24 tangu aiage dunia. Kila Mtanzania anasikitika na bado kila akimkumbuka ama kusikia nyimbo zake zikipigwa anaendelea kusikitika kwamba Tanzania ilipoteza mtu muhimu katika tasnia ya muziki.
Si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema.
Lakini Marijani ambaye wakati anafariki alikuwa na miaka 41 tu, hakuwa mwanamuziki tu, alikuwa zaidi ya mwanamuziki. Alikuwa mwanamuziki, mzazi na kiongozi ambaye daima mafunzo yake aliyotoa katika tungo yalikuwa anatosha kutoa elimu na kumhamasisha mtu. Sikiliza vibao kama Masud aliyekuwa kwapu kwapu pale Kigogo au Mayasa ambao hivi sasa ni wengi wanaopenda kutumia mkorogo kumkosoa Mungu kwamba alikosea kuwapa ngozi nyeusi huku wakivaa nywele za kufa Ulaya mazishi Bongo, pamoja na Msaka Mbaya Wangu unaohusu wale wabaya wanaogombanisha watu. Hakika unaweza kusikiliza utakaposikiliza vibao kama Dunia Imani Imekwisha na Mwana Meka ambao wakati fulani uliingiza kwenye fasihi simulizi na kutumika kwenye shule za msingi na sekondari.
Dunia sasa imani imekwisha, nyoyo za watu zimebadilika, wala hakuna uaminifu tena.
Marijani ambaye katika uhai wake alipigia bendi nyingi akianzia na STC Jazz iliyokuwa ikiongozwa na mpiga gitaa maarufu Raphael Sabun wakati akiwa na miaka 18. Aliporejea kutoka Nairobi na bendi hiyo iliyokuwa imekwenda kurekodi nyimbo mwaka 1972, Marijani akajiunga na Safari Trippers iliyokuwa ikimilikiwa na David Musa. Huko ndiko alikotoa vibao maarufu kama Rosa Nenda Shule 1973, Georgina Mkuki Moyoni ambavyo viliuza nakala takribani 10,000.
Umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Georgina, Georgina, oh. Umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko.
Lakini miezi michache baadaye Marijani na wenzake waliondoka na kujiunga na bendi ya Dar International ya Zakaria Ndabamei iliyokuwa chini ya uongozi wa Teacher Michael, yani King Enoch. Huko ndiko alikotunga wimbo maarufu wa Mwanameka, na swaiba mkubwa wa Marijani Abdallah Mensa, sasa ni marehemu pia, alipata kusema kwamba ulirekebishwa mara tatu kwa kuwa ulikuwa mrefu mno. Aliibuka mnamo mwaka 1992 akiwa na bendi ya Africulture, Mahepa Ngoma ya Wajanja. Itoshe kusema kwamba Marijani pamoja na maarufu wake mkubwa huo, pamoja na kutunga nyimbo nyingi ambazo mpaka sasa zinaonekana kuwa lulu, jamaa huyu alikufa akiwa fukara. Uweze kushangaa kwa sababu enzi zile ambazo mziki ulichukuliwa kama burudani tu bila kujali waimbaji walihitaji maandalizi na vifaa. Wanyonyaji waliwafyonza na kuacha wakifa maskini. Wametembea jukwani, wanasikika redioni wakiimba na tunawafurahia hata sasa, lakini hawakutendewa haki kwa sababu jasho lao limekwenda kwa wajanja wachache. Hebu fikiria nyimbo zake kama zile za Zuwena na Mwanameka ambazo zilirekodiwa pale RTD, yani Radio Tanzania Dar es Salaam wakati huo, ambapo bendi iliambulia shilingi 2500 tu. Unaweza kusema zilikuwa nyimbo wakati huo, lakini fikiria kuhusu nyimbo zao 9 walizorekodi ambazo ziliuzwa kwenye kampuni ya Polygram bila ridhaa yao. Ndio maana tunasema kwamba hata sasa kuna anayemkumbuka Marijani kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya muziki. Vyombo vinavyohusika hususan serikali vinaonekana kuwajali zaidi wanamuziki wakati wakiwa hai, lakini wakishafariki dunia na historia yao pia hufukiwa.
Inasikitisha sana hii. Tunahitaji kuhimiza vijana wetu watunge nyimbo zinazosimama kwa miaka mingi kama hizi za kina Marijani, lakini tunaitaka serikali na vyombo husika vijenge utaratibu wa kuwakumbuka mashujaa wa muziki kama Marijani, Baraka Mwishe, Hemedi Maneti, Nico Zengeleka na wengine wengi kabisa.
Kwa hakika mkaidi hafaidi, oh hafaidi mpaka ya mkute.